بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الدرس الثالث والأربعون. Leo katika darsa yetu ya Asira an-Nabawiyya tumefikia darasa ya 43 ambayo inazungumzia qadhiya ya tajhizu jaishi Usama. Na kwa darasa hizi tutakuwa tuko mwishoni mwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muallifu huyu amekwenda katika mpangilio wake na at-tasalsul al-hawli, pata mtiririko wa kila mwaka na matukio yake, kuanzia kabla ya hijra, bali tangu kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake ya Makka, maisha ya Madina, na kila mwaka na matukio yaliyojitokeza. Anakupa sura mujaza, picha kwa ufupi kuhusu maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kitabu hiki kimekuja kwa mukhtasar, lakini al-aqal ujue maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyokwenda. Kuna mengi, kwa sababu mtu aliyeishi kwa umri kama wake zaidi ya miaka 60 amekumbana na matukio mengi katika maisha yake, miaka 63, bali kwa nafasi alionayo yeye ni kiongozi mkuu wa umma, ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa watu anakuwa ndiye muamuzi. Kwa hiyo kuna kesi nyingi, kuna mambo mengi yanaletwa kwake. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa umesoma khulasa hii basi ndio umesoma habari zote za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si hivyo. Kwa hiyo haya yaliyotajwa ni yale matukio makubwa makubwa yaliyotokea katika wakati wake, tena baadhi, na yametajwa kwa ikhtisar. Nazungumza haya kwa maana ya kwamba tunahitajia kuyadhibiti haya, alafu pia tufahamu kwamba kuna mengine makubwa na mengi kushinda haya yanayohusu maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuna mengi ya kujifunza katika maisha yake. Kwa maadamu sisi tuko kutafuta ilmu, tunatakiwa tuongeze bidii ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tumjue Mola wetu, tumjue mtume wetu, na tuijue dini yetu kwa ujumla kwa dalili. Kwa hiyo kwa kusoma habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam tutamjua mtume wetu. Sasa katika mwishoni mwa umri wake sallallahu alaihi wasallam, katika mambo ambayo yalitokea aliyafanya yeye ni tajhizu jeshi Usama, ni kuliandaa jeshi la Usama ibn Zaid ibn Haritha. Usama ibn Zaid ibn Haritha. Muallif hapa anasema rahimahullahu ta'ala, jahaza ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla mautihi jayshan biqiyadati Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma.
Jahaza ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, aliliandaa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla mautihi, kabla ya kufa kwake, jaishan, jeshi, aliandaa jeshi kabla ya kufa kwake. Inasemekana kwamba katika mwezi wa Safar, siku nne zilizobakia katika mwezi wa Safar, ina maana kwenye tarehe 25, 26, kabla kuisha mwezi wa Safari kwa siku nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alifanya maandalizi haya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Rabiul Awwal. Ukisema Safar mnaelewa maana yake, inaeleweka kwamba ni mfungo tano. Sasa hivi tuko al-Muharram, tuko mwishoni. Tukimaliza mwezi wa Muharram tunaingia mwezi wa Safar. Sasa ule mwezi wa Safar uende mpaka wafika mwisho, bado siku nne kwisha. Ukiisha waingia Rabiul Awwal, yani Rabiul Awwal ni mfungo sita. Kwa siku nne kabla ya kwenda mfungo sita, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya maandalizi ya jeshi biqiyadati Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, kwa uongozi wa Usama ibn Zaid. Aliandaa lile jeshi akamwambia, wewe Usama ibn Zaid utakuwa ndio kiongozi wao. Haya, wanakwenda wapi? Wa amarahu an yasira ila Ubna, na akamwamrisha yeye kwenda sehemu za Ubna, ni mahali karibu na Mu'ta. Katika baadhi ya vitabu wanaandika ila Balqa, kwenda Balqa ambayo ni sehemu za Filistini, kwamba jeshi liende huko. Wa amarahu an yasira ila Ubna, na akamwamrisha yeye aende Ubna, haithu kutila waliduhu, mahali alipouawa baba yake. Huko Ubna ndipo alipouliwa Zaid bin Haritha katika vita vya Mu'ta, huko aliuawa Zaid bin Haritha. Sasa akamwambia Usama, wewe utakuwa ndio kiongozi wa jeshi, mtaelekea kwenda Ubna, mahali alipouawa baba yako, na wewe ndiye kamanda na ndiyo kiongozi wa jeshi hili, amiri wa jeshi hili. Wakana fil jeshi, na walikuwepo katika jeshi kibaru sahabati min almuhajirina wal ansar, masahaba wakubwa katika masahaba, kibaru sahaba, wakubwa katika masahaba, min almuhajirina wal ansar, miongoni mwa muhajirin na ansar. Kwa jeshi likaandaliwa. Kabi Bakrin wa Umara wa Abi Ubaidata wa Sa'd radiyallahu anhum, kama vile Abu Bakr na Umar na Abu Ubaida na Sa'd radiyallahu anhum, Sa'd bin Abi Waqqas, Sa'd bin Malik bin Uhayb. Hawa walikuweko katika jumla ya hao ambao wako chini ya uongozi wa Usama. Tutatoa maelezo hapa insha Allah baada ya kumaliza kusoma hizi nukta tano. Nukta ya tatu, fa'tarada jama'atun ala riyasati Usama radhiyallahu anhu kibar as-sahaba, wakapinga kundi la watu juu ya uongozi wa Usama, kuwaongoza wakubwa katika masahaba. Takuwaje kijana mdogo awaongoze watu wazima katika muhajirina na ansar? Wa huwa shabun, na hali ya kuwa yeye Usama ni kijana mdogo, lam yatajawaz as-sabi'ata ashara min umri, hajavuka miaka 17 katika umri wake. Watu wote waliokuwepo hapo, wazee, wengine watu makamu, kiongozi wenu atakuwa huyu Usama, na hali ya kuwa umri wake haujavuka miaka 10 na ngapi?
17. Wa huwa shabun lam yatajawaz as-sabi'ata ashara min umri, na hali ya kuwa yeye ni kijana haujavuka umri wake miaka 10, haujavuka umri wake miaka 17. Ndio Kiswahili ni sawa sawa, lakini ukitafsiri neno kwa neno utaona maneno ya Kiswahili imekaa kinyume nyume. Tutasema lam yatajawaz as-sabi'ata ashara, haijavuka 17 min umrihi, katika umri wake. Useme tu haujavuka katika umri wake miaka 17. Falamma alima ar-rasul, nukta ya 4, alipojua Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma alima ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bidhalik, alipolijua Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo, ghadiba ghadaban shadida, alighadhibika ghadhabu kali. Ghadiba ghadaban shadida, alighadhibika ghadhabu kali. Waqala lahum, na akawaambia wao, istausu bihi khaira, kubalini wasia wake, kubalini wasia kwake kwa kheri. Fa innahu min khiyarikum, kwa sababu yeye ni katika watu bora wenu, katika wabora wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbari akasema, amma ba'd, baada ya kutanguliza mukaddima wake akasema amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, fa innahu ayuha nnasu, enyi watu, fama maqalatun balaghatni, basi ni maneno gani ambayo mimi yamenifikia, an ba'dhikum fi ta'miri Usama, kutoka kwa baadhi yenu kuhusu kumfanya kwangu amiri Usama. Maneno gani mnayazungumza nyinyi? Wala in ta'antum fi ta'miri Usama, mkiwa nyinyi mmemtuhumu au mmetuhumu katika kufanya kwangu kumfanya kwangu Usama kuwa ni amiri. Laqad ta'antum fi ta'miri abahu min qablihi, kwa hakika mlituhumu katika kumfanya kwangu amiri baba yake kabla yake. Waimullah innahu kana la khaliqan bil imara, na apa kwa Allah, hakika yeye alikuwa ni mtu mwenye kustahiki uongozi. Wa inna ibnahu min ba'dihi la khaliqun biha, na hakika mtoto wake baada yake ni mwenye kustahiki kwa huo uongozi. Wa in kana la min ahabbi an-nas ilayya, na kwa hakika yeye, hiyo an mukhaffafatun min athqila, kwa sababu yeye lamu kule mbele. Wa in kana la min, kwa ni mukhaffaf takdiri yake, wa innahu kana la min ahabbi an-nas ilayya, na hakika yeye alikuwa ni katika wanaopendeza zaidi katika watu kwangu mimi. Wa innahuma la madhinnatun likulli khair, na hakika wao ni mahali pa kudhaniwa kila khairi. Fastausu bihi khaira, basi kubalini kwake yeye wasia wa khairi. Fa innahu min khiyarikum, hakika yeye ni katika wabora wenu. Maneno kama haya yamenukuliwa kutoka katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim. Tatoa maelezo kuhusiana na kipengele hicho pia. Walam yatimma lihadha aljaysh as-safaru fi ahdi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na haikutimia kwa jeshi hili safari, yani haikutimia safari ya jeshi hili, ndio maana yake. Tafsiri neno kwa neno utapata maneno haya, na haikutimia kwa jeshi hili safari, na haikutimia safari ya jeshi hili fi ahdi rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lianna almaradha badaahu hatta faraqa ad-dunya, kwa sababu maradhi yalimuanza yeye mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafariki dunia. Wantaqala ila ad-dar al-baqiya, na akahama kwenda kwenye nyumba yenye kubakia, yani akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake jeshi hili halikuweza kutoka kwenda alipokusudia kwa sababu maradhi yalikuwa yashamwanza mpaka alipofariki. Katika wakati wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ndio jeshi hili lilielekea huko. Sasa hapa tumesema tutatoa maelezo.
Kwanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimchagua Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma kuwa ndiye amiri jeshi, ndiye kiongozi wa kikosi cha jeshi kwenda Ubna au sehemu za Al-Balqa, haithu kutila abuhu, mahali huko ambako aliuawa baba yake. Na hali ya kuwa Usama ibn Zaid ni kijana mdogo. Kuna riwaya zinazosema ana umri wa miaka 17, nyingine ni miaka 18. Nyingine wanasema ndo kama hivyo, hajavuka miaka 17. Kwa maana bado kijana mdogo sana. Sasa baadhi ya vitabu vya tarikhi, vitabu vya sira, katika kulizungumzia tukio hili kama kitabu hiki na vitabu vinginevyo, wanataja tu kwa ujumla, wanasema fata'ana qaumun fa'tarada jamaa, wakapinga kundi la watu, wakatuhumu qaumu bila kuainisha kwamba hao qaumu ni kina nani. Na sisi tufahamu kwanza kwamba kwa masahaba na Waislamu wote inavyotakiwa, wama kana limu'mini wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haitakiwi kwa mu'min mwanamume wala mu'min mwanamke atakapohukumu Allah na mtume wake jambo lolote, wao kuwa na kukata shauri katika jambo lao, kuwa na khiari. Ikawa mtu anajishauri kwamba iwe au isiwe itakuwaje, hakuna. Hili masahaba walikuwa wanalifahamu na Waislamu wanalifahamu kwamba taa ya Allah na mtume wake inatangulizwa. Kwa hiyo jambo likishaambiwa kwamba hili kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kuhoji tena, sasa itakuwaje? Fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Haiwi kwa na apa kwa Mola wako, hapana, na apa kwa Mola wako, hawatakuwa waumini wa kweli mpaka wakufanye wewe kuwa ni hakimu katika kile ambacho wewe umekihukumu baina yao, katika yale ambayo wao wamekosana baina yao, kisha wasipate katika nafsi zao dhiki yoyote katika yale uliyohukumu, na wajisalimishe kujisalimisha. Hili linafahamika. Sasa inakuwaje wapatikane watu, ikaambiwa tu watu wakaanza kutuhumu? Sasa Imamu Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala katika tarikhi yake ana kitabu cha historia ameandika tangu mwanzo kuumbwa dunia huko, maelezo mengi, akaja mpaka zama za mitume, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuja mpaka wakati wake yeye. Na ni mtu amefariki katika karne ya ngapi? Karne ya 3 au karne ya 4 Hijiria. 300 na ngapi? 310, karne ya 4. Ibn Jarir mwaka 310. Kwa ni mwanzo wa karne ya 4. Kwa hiyo kaeleza historia kutoka huko mpaka pale. Kitabu chake ni kitabu muhimu sana cha kihistoria, lakini pia amekitanguliza kwa utangulizi mzuri, akajivua yeye. Akasema manake kila tukio amelitaja kwa sanadi yake, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, amesema 1 2 3. Kwa hiyo anasema sisi yale ambayo tumeyataja humu tumeyataja kama tulivyoletewa. Niliyoyataja hapa nimeyataja kama nilivyoletewa katika habari. Kwa hiyo wewe ukiona chochote ambacho kiko kinyume au kinakereketa kwenye nafsi, basi ujue ni kwa upande huo ambao mimi nimeletewa. Kwa hiyo unaposoma kitabu kile utakiwa usitazame sanadi zake na wapokezi wake, nani kasema. Kwa hiyo kile ambacho ukiona kwamba hakikuthibiti kitupilie pembeni, na ni vingi mno. Na kwa sababu ametaja sanad, utawaona wengi kina Al-Waqidi pale wako na wengineo. Sasa katika kulieleza tukio hili Kataja riwaya nyingi tu, kataja fulani, kataja hili, kataja hili, lakini pia katika riwaya iliyothibiti sasa akataja akasema wata'ana almunafiqun, yeye akasarih kwamba waliomsema ni wanafiki, waliomtuhumu Usama ibn Zaid walikuwa ni wanafiki. Nimetangulia kusema hivi kwa sababu katika tukio hili pia Ashia Ar-Rafidha Al-Ithna Ashariya wao wanadai kwamba katika watu waliotuhumu uongozi na kutawalishwa Usama kuwa ni kiongozi ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Itakuwaje akipita akifanya kampeni kwa itakuwaje mtoto mdogo sisi tutawale atuongoze, itawezekana vipi? Na hili jambo si la kweli, bali waliofanya tani kwa Usama walikuwa ni wanafiki kama kawaida yao. Wao hukosoa kosoa mambo, bali husema maneno ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema maneno ya kuwaudhi masahaba. Hii ni kawaida yao. Kwa hiyo hilo lifahamike kwanza, tani hii ilitoka kwa munafiqun. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, baadhi ya maelezo yanataja kwamba katika watu waliochaguliwa kuwa katika msafara chini ya uongozi wa Usama ibn Zaid ilikuwa ni wakubwa katika Muhajiruna na Ansar, na miongoni mwao wakatajwa Abu Bakar na Umar. Na hapa amewataja Abu Bakar na Umar na Abu Ubaida na Saadi. Lakini baadhi ya ahlul ilm wanalipinga hili kwamba Abu Bakar hakuwa katika hao wala Umar hakuwa katika waliochaguliwa. Sasa katika hili la kwamba Abu Bakar alikuwepo katika waliochaguliwa kwenda vitani, katika hili kuna watu wanasema sasa ile kauli ya kwamba Abu Bakar alikuwa anaswalisha katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa, kauli ile ina ukweli gani? Si achaguliwa yeye, ilikuwa aende huko kwenye vita. Sasa nataka ifahamike kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumwa siku 10. Hakuumwa siku moja kwamba kaumwa leo kesho kafariki. La. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumwa maradhi ya mauti siku 10 mfululizo. Na alianza kuumwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa nyumbani kwa Ummul Mu'minin Maimuna. Ummul Mu'minin Maimuna alikuwa yuko kwake, maradhi yakamwanza sallallahu alaihi wasallam kiasi cha siku 10 kutoka pale alipoumwa mpaka kufariki kwake. Fariki tarehe 12 ya mwezi wa mfungo 6 mwaka wa 11 Hijiria. Mwaka wa 11 Hijiria, mwanzoni mwa mwaka wa 11 Hijiria sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku ya Jumatatu asubuhi ndio siku alifariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa jeshi halikutoka siku ile ile, jeshi lilitoka siku ya Jumamosi. Yani sio siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanga hivi hivi kwamba ndio siku ile walitoka, la, yani siku 8 katika kipindi cha siku ya 8 katika kipindi cha maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado siku 2 tu afe, jeshi ndio likatoka siku ya Jumamosi. Umefahamu? Kwa hiyo wakati alipoanza kuumwa ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kutoka kama tutakavyosoma hapa, yeye akatoa amri. Katika amri aliyotoa, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakar awaswalishi watu. Walikuwa jeshi halijatoka bado. Kwa hata tujalie kwamba alikuwemo katika hao waliochaguliwa, lakini jeshi halikutoka siku ile ilipochaguliwa tu. Na watu wote wanaosoma tarikhi walifahamu jambo la sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata siku ya Alhamisi aliposema nileteeni karatasi niwaandikie, ilikuwa bado jeshi halijatoka.
Jeshi bado liko, halijatoka, liko Madina na masahaba wako. Kwa hiyo ilipotokea minong'ono ile, kwa watu wanazungumza, habari zilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumamosi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatolewa nyumbani kwake, aliwaambia nitoeni niende msikitini nikazungumze na watu, kwa sababu ya tukio hili tu. Siku ya Jumamosi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda kwenye mimbari yake akazungumza na watu maneno haya tuliyotangulia kuyataja hapa. Ni maneno gani ambayo yamenifikia mimi kuhusiana kukosoa kwenu kumchagua kwangu mimi amiri Usama ibn Zaid? Maneno haya aliyazungumza siku ya Jumamosi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama kuteuliwa Abu Bakar au Umar au mwingine yoyote kuwa katika jeshi hili kwamba awemo, sio sababu ya kusema ya kwamba Abu Bakari hakuweza kuswalisha watu kwa sababu alikuwa katika jeshi, kwa sababu jeshi halikuondoka siku ile ile ilipangiwa tu kuondoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwake hii riwaya kwamba Abu Bakar na Umar yumo katika jeshi itaka kuthibitishwa, lakini riwaya ya kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha Abu Bakar waswalishe watu ni riwaya iko wazi kabisa katika Sahihain, na kweli aliwaswalisha watu, na hili limethibitishwa na masahaba. Bali hata ilipokuja hoja na mjadala nani atakuwa kiongozi, wenyewe wakasema sisi tumemridhia yule ambaye tumemridhia katika dini yetu, katika dunia yetu, yule ambaye aliridhiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la dini yetu, naye ni Abu Bakar. Karidhiwa kwa lipi? Yeye ndiye aliwaambia, aliambiwa waswalishe watu. Na haya pia maneno aliyozungumza Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo wamemridhia Abu Bakar kwa hili. Kwa hiyo hii ni nukta nyingine ya pili. Jeshi lilipotoka halikuelekea moja kwa moja, bali watu walikuwa wataka kutoka, lakini nyoyo zimekuwa nzito, na kuna watu walikuwa wakifanya tahrishi ili watu wasitoke katika wanafiki, na Mtume صلى الله عليه wasallam akazungumza maneno makali, na baadhi ya riwaya inaonyesha kwamba amelaani watu watakaokaa nyuma wasiende katika jeshi la Usama. Bila shaka waliochaguliwa walitoka, wao kina Usama ibn Zaid wenyewe wanatoka, lakini roho zao haziwapi. Maana waona Mtume صلى الله عليه wasallam namna anavyoumwa, wakaona kwamba Mtume صلى الله عليه wasallam haponi. Kwa hiyo wakatoka Madina, lakini nyoyo zao hawana ile mchangamfu wa kutoka. Wakaenda wakapiga kambi pale pale Madina, kiasi cha kilomita 5-6 hivi kutoka Masjid an-Nabawi, sehemu moja ikiitwa Jurf, kaskazini magharibi mwa mji wa Madina. Wakapiga kambi pale Jumamosi, Jumapili, Jumatatu asubuhi wapata taarifa kwamba Mtume صلى الله عليه wasallam ameshafariki. Wakarudi. Jeshi halikwenda tena. Mtume صلى الله عليه wasallam amefariki, kwa watu wakarudi Madina. Jeshi halikwenda tena. Wakaangalia namna jambo jingine litakavyokuwa sasa, masala ya kuandaliwa Mtume صلى الله عليه wasallam kama tutakavyosoma, kuswaliwa mpaka kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo litakuwa kwa nani? Kwa hiyo baada ya mambo yote kufanyika na mpaka kuwa sasa utawala uko kwa uongozi wa Waislamu uko katika mikono ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, jambo la kwanza alilolifanya Abu Bakar as-Siddiq ni kuhakikisha anatekeleza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jeshi la Usama linakwenda Ubna. Baadhi ya masahaba walimjia wakamtaka ushauri kwamba sasa hivi bwana, kipindi kigumu, watu wameritadi, watu wamerudi nyuma kwa sababu ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabila fulani, kabila fulani, watu wa mji fulani wameritadi. Walitadi watu wengi. Sehemu katika Yaman kama tulivyoeleza kuna watu waliritadi, Oman kuna watu waliritadi, huko Al-Yamama kuna watu wameritadi, na baadhi ya makabila mabedui watu wameritadi, wameacha Uislamu, na wengine wakazuia zaka, wengine basi ikawa ni tafrani.
Makufari na wao wanatamaa kwamba maadamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, kwa hiyo tunaweza Waislamu watasambaratika, tutaweza kuingia turudishe miji yetu, tupigane nao. Tayari washaika tamaa hiyo. Sasa watu wanamshauri Abu Bakar, ukilitoa jeshi sasa hivi utamaliza nguvu kazi. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa jeshi la watu 3000. Kwa nini tusiwabakishe kwanza hao wabaki? Abu Bakar akasema hapana, hawa lazima watakwenda. Jeshi la Usama likatolewa likenda. Hii ni mawqif kubwa. Mawqifu nyingine Abu Bakar alichukua radhiallahu anhu, akasema ni lazima tuwarudishe katika Uislamu, tuwapige wale ambao wameritadi, wapigwe. Ikaandaliwa vikosi sasa, nyinyi nendeni huku, nyinyi nendeni huku, ikawa ni mapambano tu. Na Allah akaunusuru Uislamu kwa kupitia mzee huyu na mtu mzima huyu radhiallahu ta'ala anhu warda. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Sasa tuendelee na sehemu na darasa inayofuatia, darasa ya 44. Bada maradhu rasuli sallallahu alaihi wasallam fi awakhir safar min as-sanati al-hadiyata ashara min al-hijra. Bada maradhu rasuli sallallahu alaihi wasallam, yalianza maradhi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi awakhir safar, mwishoni mwa mwezi wa Safar, min as-sanati al-hadiyata ashara min al-hijra, katika mwaka wa 11 min al-hijra, tangu kuhama mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumesema siku ngapi kabla ya kuisha kwa safar? Kabla safar haijakuisha kwa siku 4. Fastamarra maridan 13 yawman, kaendelea mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mgonjwa kwa muda wa siku 13. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameendelea na maradhi yake. Sisi tumesema kwamba jeshi liliandaliwa siku 4 kabla, na hivyo ndio sawa. Na wengi katika walioeleza katika ahlul ilmi, watu wa sira, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameugua takriban siku 10, na inawezekana ikawa kuna kasri kwamba siku 10 na ziada, siku 11, 12, 13, 14. Lakini vitabu vingi na wanaosema wengi katika wanaochuoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameugua kwa muda wa siku 10. Miongoni mwa hao wanasema ni al-Imam al-Baihaqi amelieleza hilo kwa isnadi iliyo sahihi, lakini wengi katika wanaochuoni wanasema ni siku 13, na hili pia amelitaja al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, lakini kwa sanad kutoka kwa Suleiman at-Taimi, al-Imam al-Baihaqi ametaja kwa kukata kabisa kwa sanadi iliyo sahihi kwamba ni siku 10 alizougua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili halina mgongano, ilikuwa siku 10 na ziada kidogo, sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akaendelea hali ya kuwa mgonjwa kwa muda wa siku 13. Kana fi athnaiha yantaqilu ila buyuti azwajihi, na alikuwa katikati ya siku hizo 13. Kana fi athnaiha, alikuwa katikati yake hizo siku 13, yantaqilu ila buyuti azwajihi, anahama kwenda kwenye nyumba za wake zake. Aumwa lakini leo yuko hapa, siku ya zamu ya huyo anakwenda kwake, hivyo hivyo anahama na kwenda hapa kwa wake zake, kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki aliacha wanawake wake zake walikuwa wako 9. Wa ila Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake wangapi? 11. Yani kwa maana wengine walitangulia kufa katika uhai wake, na yule wa 12 aliyemuoa alimwacha. Haya, walamma ishtadda maraduhu ista'adhanahun an yumarrada fi baiti Aisha radhiyallahu anha. Yalipozidi, yaliposhtadi maradhi yake, aliwaomba wao idhni, wake zake akawaomba idhni, kwa sababu ni haki zao. Kwa akawaomba idhni an yumarrada, kuuguzwa, fi baiti Aisha, katika nyumba ya Aisha radhiyallahu anha. Faadhinat lahu au faadhinna lahu, wakampa idhni yeye. Maradhi alipokuwa yanashtadi sasa akawaomba wake zake kwamba sasa mimi sitaweza kuhama kwenda hapa, kutoka kwenda hapa, kwenda pale. Sasa niombeni mniruhusu niende nyumbani kwa Aisha radhiallahu anha, mtakuja kunisalimia pale. Wake zake wakamruhusu. Angesema tu Mtume صلى الله عليه وسلم mimi nitakuwa kwa Aisha, lakini akawapa nafasi yao, na wao kwa kuwa wanalijua hilo na wanajua mapenzi yake Mtume صلى الله عليه وسلم kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, wakamruhusu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauguzwa katika mwisho wa umri wake nyumbani kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bila shaka hii ni fadhila iko wazi kabisa. Kuchagua mahali kama hapo baina ya wengi, hii ni fadhila ambayo iko, haipingi ila mwenye maradhi katika nafsi yake. Kwa hiyo akauguzwa nyumbani kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Siku nyingine tutakuja kueleza, lakini katika mambo ya kuonyesha kiwango cha chuki ambacho wako nacho Ashia al-Ithna Asharia ar-Rafidha qatalahumullah, hasa kwa ummahatul mu'minin, katika mambo ambayo wanaeneza wanasema kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم ameuawa kwa kutiliwa sumu, na aliyemtilia sumu ni Bibi Aisha. Kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alimnyesha sumu Mtume صلى الله عليه وسلم yeye na Hafsa. Haya yamo kwenye vitabu vyao vya Kiswahili, mojawapo ni hii tafsiri ya Mayunga, amelizungumza wazi tena na uhakika, azungumza kwa uhakika, huyu ndo alimuua Mtume صلى الله عليه وسلم. Tuendelee, tutakuja kuzungumza siku nyingine insha Allah. Kwa hiyo walamma ta'adhara alayhi alkhuruj ila as-salah, wakati iliposhindikana, ndio ile at-ta'adhur, kushindikana, kutokuwezekana. Kwa hiyo walamma ta'adhara alayhi alkhuruj ila as-salah, iliposhindikana juu yake kutoka kwenda kwenye swala, ikawa sasa hawezi tena kwenda msikitini, namna maradhi yalivyokuwa yamezidi kwake. Qala, akasema muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakri awasalishe watu. Muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Hadithi hii katika Sahihi al-Bukhari nambari 678 na katika Sahihi Muslim nambari 420, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Kadhalika katika mlango huo kuna hadithi ya Aisha na hadithi ya Ibn Umar na wengineo. Haya, kisha anasema faradhiyahu alayhi salatu wassalam khalifatan lahu fi hayatihi, akamridhia yeye sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa ni khalifa wake katika uhai wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maelfu ya masahaba ajua katika masahaba yuko fulani, yuko fulani, yuko fulani, lakini alitoa amri, muamrisheni Abu Bakri awaswalishe watu. Na inatokea ilikuwa wenyewe masahaba wakikaa wakijitafuta. Mfano, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alichelewa, kulikuwa na ugomvi katika kabila fulani huko, kuna watu walikosana, akaenda kuwasuluhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachelewa. Sasa watu wakawa wanatafutana, nani atatuswalisha hapa? Kauli za watu wote pale ikawa Abu Bakar atuswalishe. Sio kwamba ni njama, watu wamepanga njama kutaka kumtanguliza tanguliza tu Abu Bakar, la, kipo kitu, kuna kitu hicho kitu ndio kinachowavuta kuwafanya wao wamtangulize Abu Bakar. Kwa hiyo akatangulizwa Abu Bakar, lakini mara akatokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar alirudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia endelea mahala pako, lakini Abu Bakar akarudi nyuma na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akawaswalisha watu. Alipoulizwa baada ya pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Abu Bakar, kitu gani kimekuzuia kuswalisha na mimi nimekuamrisha?
Akamwambia haiwezekani kwa mtoto Abu Quhafa kutangulia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili lilikuwa ni tukio, lakini nilikuwa nataka kukupa ile sura tu kwamba na tuswalishe hapa, watu wakatafuta yoyote tu, kwa sababu wanajua ile ni maqam adhim, nafasi kubwa, nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakayeshika nafasi hii wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko. Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa wakihisi jambo hili katika dhamiri zao, lakini ni ule ukaribu aliokuwa nao yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiyatazama wengi katika wale masahaba wakubwa wakubwa, hasa hata wale wanaitwa al-ashara al-mubashiruna bil janna, walisilimu kupitia mikono ya Abu Bakar. Baadhi yao walikuwa ni marafiki zake, yeye ndiye aliyofanya wasilimu. Au kina Uthman, kina nani, wote wamesilimu kupitia Abu Bakar kwa da'wa yake. Kwa hiyo wanajua mchango wake na namna alivyokuwa na ukaribu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni rafiki wa Mtume kabla ya Uislamu, kabla hajapewa utume na ndani ya kupewa utume, bali ndio thani ya ithnain, yeye ndio sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Watu wote wahama wanakwenda zao hijra, wanakwenda Madina kama tulivyosoma, wanatoka makundi makundi. Umar alitoka na kundi la watu 20 wakenda zao. Alipotaka kutoka Abu Bakar, Mtume akamwambia la, tutatoka pamoja. Kwa hiyo wakatoka wao wawili, na Qur'ani imetueleza kwamba walitoka wao wawili, hawakuwa na watatu katika waliohama, ni Mtume na Siddiq sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ule ukaribu wanauona watu na namna Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyompa nafasi Abu Bakar. Mwaka wa 9 Abu Bakar alichaguliwa kwamba wewe ndio utaongoza ibada ya haji. Nafasi amepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile itakavyokuwa, pamoja na kwamba ujumbe ambao ulikuwepo katika sura Bara alikwenda kuutoa Ali bin Abi Talib, lakini uongozi wale watu, hija yataka kiongozi. Sasa watu wale wataongozwa na nani? Abu Bakar kaongoze watu. Sasa hili ni jambo la tufanyika mbele za watu wenye akili, wenye maarifa, wenye ufahamu, wajua kitu gani kinafanyika. Na Mtume swalla sallam hafanyi vitu kwa hawa, hafanyi tu kwamba ajifanyia tu, anafanya vitu kwa malengo na anajenga watu katika misingi. Kwa hiyo likajengeka hili kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na hivyo, lakini sasa ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuumwa sasa, ikawa aswalisha yeye mwenyewe, lakini amekaa na Abu Bakari anafuata swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wanafuata swala ya Abu Bakari. Mtume akasema Allahu Akbar, Abu Bakari akasema Allahu Akbar, watu wanafuata Abu Bakari. Kuna nini hapa? Mpaka aliposhindwa kabisa akasema muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakari awaswalishe watu. Haya, tusiende sana katika maelezo, lakini hiyo ni picha mtakiwa muifahamu. Falamma sami'at al-ansaru bishtidadi maradhihi, waliposikia ansar, yani watu wa Madina sasa, waliposikia ansari kuzidi kwa maradhi yake, kwamba sasa maradhi ya Mtume swalla sallam yamekithiri, yamezidi, yamekuwa makali. Ijtama'u fil masjid, wakakusanyika msikitini, wakaa msikitini. Kwa sababu wao ndio watu wenye mji, wamemkaribisha Mtume swalla sallam na masahaba zake. Sasa kiongozi waliomkaribisha mgonjwa, wazee wa mji wakakusanyika, na hii iko katika miji, watu wenye miji yao, sasa wale ambao wana kauli, jambo linapogusa mji wao hukaa. Sasa mji ulikuwa unaongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye kiongozi, na wao wamemkubali yeye na wamewakubali wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wageni wao waliohamia katika mji wao. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aumwa tena, aumwa sana. Wakaona ishara ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu Atatutoka sisi. Wazee wakakusanyika msikitini pale. Fa'alama al-Abbas ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama bijtima'ihim wa ishfaqihim, akamfahamisha Abbas mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, akamfahamisha Abbas mtume sallallahu alaihi wasallama kukusanyika kwao na kuhurumia kwao, namna wao wanavyomhurumia mtume sallallahu alaihi wasallam, au katika hali ya unyonge na yani wamedhoofika, hali zao haziko sawa sawa, wakimfikiria mtume sallallahu alaihi wasallam. Abbas akamfikishia mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abbas alikuwa akitoka sana, akienda kila mara. Mpaka kuna tukio hapa, kwa kila mara sisi tukilitaja itakuja hapo mbeleni, lakini kama halitatajwa labda tutaje kabisa. Abbas hata ile siku aliyofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, mwanzo wa asubuhi tu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumjulia hali. Alipomtazama alafu akatoka. Alipotoka njiani akakutana na Ali bin Abi Talib, akamwambia, wewe unaonaje kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ali akasema, mimi namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam atapona, ajipa matumaini. Akamwambia, hapana, mimi nazijua nyuso za watoto wa Abdul Muttalib wakati wa mauti. Mimi nazijua nyuso za watoto wa Abdul Muttalib wakati wa mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam haponi, atakufa. Anazungumza maneno yake nani? Ammi yake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Anasema watoto wa Abdul Muttalib watoto wa Abdul Manaf, kitu kama hicho. Nazijua nyuso, hadithi katika Bukhari. Nazijua nyuso na nazijua nyuso za watoto wa Abdul Muttalib wanapokuwa katika mauti, kwamba huyu afa katika familia ya Abdul Muttalib, najua sura zao zikoje. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haponi. Sasa namwambia Ali, sasa unaje tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamuulize huu uongozi wa Uislamu utakuwa kwa nani akiondoka yeye? Ikiwa ni sisi jamaa zake wa karibu, inkana fina alimna, ha? Ikiwa jambo hili liko kwetu sisi tutalijua kwamba jambo hili ni letu, na ikiwa liko kwa watu wengine wasiokuwa sisi, basi tumuombe Mtume sallallahu alaihi wasallam atupe, kwa maana sisi ndio tulio viongozi badala yake, baada yake. Ali akamwambia hapana, tukienda kumuomba alafu akitunyima akisema hapana, basi ndio hatutapewa tena na watu, kwa sababu utaambiwa kwamba nyinyi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hapana. Kwa tuliacha hivyo hivyo siku ya Jumatatu hiyo asubuhi, basi wakaliacha hapo hapo. Ina maana kwamba mpaka siku ile pale ambayo anasema katika hadithi ile, fatuwfiya ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi duha, akafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa duha. Ina maana ya kwamba mpaka siku ile ya kufa Mtume siku ya Jumatatu bado Al-Abbas hajajua jambo hili liko kwa nani. Sasa kama Ali bin Abi Talib alikuwa akijua, basi kamficha ammi yake, na yeye pia alikuwa hajui jambo hili kwamba nani atakayekuwa kiongozi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu eh? Haya. Kwa hiyo fakharaja alaihim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ma'suba ar-ra's, akawatokea wao Mtume sallallahu alaihi wasallama hali ya kuwa ni mwenye kufunga kitambaa kwenye kichwa, kajifunga kichwa chake, kichwa ilikuwa kikimuuma sallallahu alaihi wasallam. Yakhuttu birijlaihi, anakanyaga kwa miguu yake. Muttakian ala aliyin wal fadli, muttakian ala aliyin wal fadli, hali ya kuwa ni mwenye kuegemea kwa Ali na al-Fadl, yani wamemshika huku na huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam atembea kwa miguu yake anakanyaga, lakini kashikiliwa huku na huku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu shujaa, mtu mwenye nguvu, lakini inaonekana maradhi yalikuwa ni makali sana kwake kiasi ambacho hawezi kutembea mwenyewe. Kwa hiyo kashikiliwa huku na huku, bali anasema wal Abbas amamahum, na Abbas ibn Abdul Muttalib ami yake sasa yuko mbele yao.
Hatta jalasa fi asfali mirqati al-mimbar, mpaka akakaa chini ya kidato cha mimbar, ile ngazi ya mimbar, ina ngazi ya nini, mimbari yake na vidato vitatu, ngazi tatu. Kwa hiyo akakaa kile cha chini pale, panda kwenye mimbar akakaa pale. Fahamidallaha wa athna alayhi thumma qala, akamhimidi Allah kisha akamsifia na akamsifia, kisha akasema ayuhan nasu, enyi watu, balaghani annakum takhafuna min mauti nabiyikum, zimenifikia mimi habari kwamba nyinyi mnaogopea kifo cha mtume wenu. Hal khulida nabiyyun qabli, je, aliishi milele nabii yoyote kabla yangu? Fi man ba'atha Allahu, katika wale ambao amewatuma Allah. Fa ukhalladu fikum, na mimi nibakishwe milele kwenu nyinyi. Yani kuna nabii aliyetumwa ambaye ameishi milele ili na mimi niendelee kuishi milele. Ala inni lahiqun bi rabbi, fahamuni au zindukeni, hakika mimi ni mwenye kukutana na Mola wangu. Wa innakum lahiquna bi, na nyinyi hakika nyinyi ni wenye kukutana na mimi. Fausikum bilmuhajirin alawwalin khaira, basi nakuhusieni kwa muhajirin waliohama wale wa mwanzo, na kuhusieni khairi. Anawaambia Ansar, na wahusieni kwa hao muhajirin. Wa usil muhajirina fima bainahum, akaendelea hivyo na ninawahusia muhajirina kwa yale yaliyoko baina yao. Haya yamo kwenye kitabu chenu. Fa inna Allah ta'ala yaqul wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wa innal umura tajri bi idhnillah, kama mambo yanakwenda kwa idhni ya Allah. Wala yahmilannakum istibta'u amrin 'ala isti'jalihi fa inna Allah 'azza wa jalla la ya'jalu bi'ajalati ahadin wa man ghalaba Allah ghalabahu wa man ghalaba Allah ghalabahu wa man khada'a Allah khada'ahu fahal 'asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum wa usikum bil ansari khayran fa innahum alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablikum an tuhsinu ilayhim alam yushatirukum fi ath-thimari alam yuwassi'u lakum fi ad-diyari alam yu'thirukum ala anfusihim wa bihim al-khasasa ala faman wuliya an yahkuma bayna rajulayn falyaqbal min muhsinihim وليتجاوز عن مسيئهم ألا ولا تستأثروا عليهم ألا وإني فرط لكم وأنتم لاحقون بي ألا فإن موعدكم الحوض ألا فمن أحب أن يرده علي غدا فليكفف يده ولسانه إلا فيما ينبغي. Lakini sasa habari yote hiyo kwa urefu wake ambao nimeisoma imetajwa wapi? Ameyataja haya Al-Ghazali katika Al-Ihya kutoka kwenye hadithi ya Sa'id bin Abdullah bin Dirar bin Azwar kutoka kwa baba yake. Isipokuwa Al-Hafidh Al-Iraqi katika kufanya takhriji yake akasema hadithi hii ni mursal, tena ni dhaif wa fihi nakara wa lam ajid lahu asla, kwa maana ni hadithi ambayo haina sanad, kwa maana kwamba haikuthibiti habari hiyo ya khutba ndefu ambayo aliitoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo kitu gani? Embu sio soma kwingine na habari kwa kwingine. Kusema rawahu al-Bukhari. Habari hii ni mulaffaqa. Kusema mulaffaqa kwa maana imepandanishwa maneno. Kuna maneno ambayo yapo na kuna maneno ambayo hayajathibiti, lakini habari yote kwa ujumla ameitaja, imetajwa katika Al-Ihya Na haina asli. Na imekuja pia lafzi kama hili katika tafsiri ya Ibn Kathir, yani kuna baadhi ya maneno yapo na kuna maneno mengine hakuna. Basi tutakwenda kuiangalia, si namba imetajwa Sahih Bukhari unayo? Kaiangalia kesho tutakuja kutuambia kwamba iko hakuna. Alafu tutaisoma ilivyo katika Sahih Bukhari. Hiyo ndio habari namna ilivyokuwa. Sasa wafatu ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, bado wakati tuko nao kidogo. Kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tuwfiya sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain, alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu الثالث عشر من ربيع الأول من السنة الحادية عشر من الهجرة، tarehe 13 siku ya Jumatatu tarehe 13 ya mwezi wa mfunguo sita, mwezi wa mfunguo sita mwaka wa 11 Hijiria. Kuna kauli inayosema kwamba ni tarehe 12, na hii ameitaja Al-Hafidh Ibn Hajar katika Al-Fath kwamba ni tarehe 12, lakini hiyo tarehe 12 fihi ma fihi, fihi ma fihi inafahamika kwa sababu ni katika riwaya Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya, ndio riwaya yake tarehe 12. Kwa wengine wanasema tarehe 12 na wengine husema tarehe 13. Hapa ametaja tarehe 13 mwaka wa 11. Mwanzoni Kiislamu inahesabika kwamba ni mwezi kama mwezi wa tatu hivi wa Kiislamu, kwa sababu Muharram mwezi wa kwanza, Safar mwezi wa pili, Rabiul Awwal mwezi wa tatu. Kwa ile kumi la pili laanza na mwezi wa tatu, mwezi wa mfungo sita, Mtume swalla sallama akafariki hali ya kuwa ana umri wa miaka 63. Umri wake ulikuwa ni miaka 63. Haya, wakana umruhu yauma wafatihi 63 sana, na ulikuwa umri wake siku ya kifo chake ni miaka 63 kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari. Faduhisha almuslimun, wakashangazwa Waislamu, wa adhma alaihim firaquhu, na ukawa kukubwa juu yao kufarikiana na yeye. Wanakadiria kwamba katika hisabu za hijiria hizi za miladia, kwa mfano leo tuko 28 mwezi wa Muharram mwaka 1439 wa 400 baada al-alf, 1439, tarehe 28 hadhihi laila, huu ni siku ya tarehe 28. Kwa hiyo usiku huu itakuwa ni usiku wa tarehe 18. Pamoja kwamba wenyewe wanasubiri mpaka saa 6, lakini tarehe 18 usiku huu. Sasa wakapiga mahesabu, ilipokuwa tarehe 13 ya mwezi wa mfungo sita mwaka wa 11 ni sawa sawa na mwaka gani katika miaka ya miladia? Hesabu ikatokea kwamba ni tarehe 8 Juni mwaka 632, tarehe 8 mwezi wa Juni, yani mwezi wa sita mwaka 632 alipofariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa miaka ya kamaria, miaka ya hijiria, alikuwa na miaka 63 na siku 3. Umri wake ilikuwa ni miaka 63 na siku 3. Sawa? Lakini kwa umri wa miaka ya miladia hii ambayo inahesabika, watu wanahesabu leo katika mambo yao mishahara na shughuli zao nyingine, ilikuwa na miaka 61 Na siku 84. Kwa miaka 61. Kwa hiyo ikiambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam afariki akiwa na miaka 63 ni hijiria. Naelewa? Lakini kwa miladi ni miaka 61. Na wewe ukipiga mahesabu umri wako kwa miaka ya miladia na miaka ya hijiria utaona kuna tofauti. Ukifika 32 kuna ziada ya mwaka mmoja. Mimi kwangu kuna zaidi ya miaka miwili. Shafika ziada miwili baina ya miladia na hijiria. Haya. Sasa anasema, nikisema kwangu kwa umri wangu ninachozungumza hivyo, sio? Fasalla Umar ibn al-Khattab saifa, akachomoa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu upanga wake, watawaada man yaqul, na akamuahidi anayesema, yani kwa maana akawa anamkaripia na kumwahidi yule anayesema mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umar radhiallahu anhu akawa anasema atakayesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa mimi nitamkata upanga. Waqala inma ursila ilayhi, na akasema hakika hapana vingine ametumwa, amepelekwa yeye, kama ursila ila Musa, kama alivyopelekewa ujumbe Musa. Falabitha an qaumihi 40 laila, akakaa huko kuwaacha jamaa zake. Ndio maana akasema an falabitha an qaumihi, kingesema falabitha fi qaumi, kwamba amekaa kwa jamaa zake. Lakini amesema falabitha an qaumihi, kwa maana akakaa kuwaacha jamaa zake 40 laila, kwa muda wa siku 40, ni usiku wa 40. Kwa kama vile Musa alipokwenda kwenye miqati ya Mola wake siku 40, ndivyo alivyokuwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama Umar anawaambia watu maneno haya. Wakana Abu Bakr ghaiba, alikuwa sehemu moja ikiitwa Sunh pale Madina. Umbali wake sehemu ya Awali pale Madina kuna sehemu inaitwa Awali, baina yake na baina ya Masjid Nabawi kiasi kama cha kilomita 2 hivi, kwa sababu pana mita kama 2620 na kitu, ndio umbali kutoka Sunhi na yani alikuwa na ahli yake huko, kwa hiyo akawa yuko Awali kule, na Mtume صلى الله عليه wasallam yuko hapa msikitini kwake, mwendo wa kiasi cha kilomita 2. Si kwamba alikuwa yuko huko hapa na Lushoto, la, ni mji ule wa Madina. Lakini kutoka pale alipofariki Mtume صلى الله عليه wasallam na mahali alipo yeye nyumba yake nyingine huko pana umbali wa kiasi cha kilomita 2 hivi na nusu, ndiko aliko Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu. Na hayo ni makazi ya Bani al-Harith ibn al-Khazraj kwa mke wake Habiba bint Kharija ibn Zaid. Ameoa kule Habiba bint Kharija ibn Zaid. Tayib, nitumalizia baadhi niwe alafu. Falamma jaa wa ukhbira al-khabar, alipokuja wakati alipokuja pale na akaelezewa habari, dakhala baita Aisha radhiyallahu anha, akaingia nyumba ya Aisha radhiyallahu anha, wakashafa an wajhi ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam faqabbalahu thumma baka, akaufunua na akaufunua uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliingia nyumbani kwa bibi Aisha na akaufunua uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaubusu, kisha akalia. Akalia pale Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Huko akasema ma atyabaka hayyan wa mayyita bi abi anta wa ummi la yajma'u Allahu alayka mautatayn. Akamwambia uzuri ulioje wako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ulipokuwa hai na wakati umekufa, na kutolea fidaa, yani ukombozi kwa baba yangu na mama yangu, ewe Mtume wa Allah, hata kusanya Allah kwako wewe mauti mara mbili. Hii tayari ni kifo kishashuka kwako.
Thumma kharaja ala nnasi, kisha akawatokea watu, waqala, na akawaambia watu baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ala man kana ya'budu Muhammada fa inna Muhammadan qad mat. Fahamuni, hii ala ina maana i'lamu, kadhalika ina maana intabihu, zindukeni. Yeyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad, basi kwa hakika Muhammad ameshakufa. Anawazindua watu, maana yule kakaa kipembe hiki, yule kakaa kule, watu wanalia. Yani mji umebadilika, mji wa Madina hakuna raha tena. Kama wanavyoeleza baadhi ya masahaba, wanasema adhlamat alaina dunya, yani dunia iliingia giza kwa upande wao, ikawa ni huzuni haijawahi kutokea katika maisha yao. Kunatokea misiba Madina kama misiba ya Uhud na mingineyo, masahaba wengi walikufa, kila nyumba iliguswa na msiba wa vita vya Uhud. Watu wakawa wanalia kila nyumba, huyu kafiwa na baba yake, yule kafiwa na mumewe, yule kafiwa na kaka yake, yule kafiwa na mjomba, yule kafiwa na familia, watu wanne watano, kaka, baba, wamekufa. Mpaka nyumba ya Mtume صلى الله عليه وسلم pia ilikuwa imeingia huzuni, kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم alimkosa ammi yake katika siku ya Uhud. Yani kwa maana Madina nzima ilikuwa katika huzuni, lakini zote hizo zilikuwa nyepesi, watu walizisahau. Siku alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiba ulikuwa ni mkubwa, watu hawakufikiria kwamba itakuwaje. Kwa hiyo Madina ikawa imefanya giza, kwa maana giza la huzuni. Sasa Abu Bakar, kwa kila mmoja anahusika na jambo lake, yule amekaa pembeni alia, hakuna mwingiliano wa watu. Abu Bakar ndiye akawazindua watu, akamwambia ala, fahamuni, man kana ya'budu Muhammada fa inna Muhammadan qad mat, yoyote ile alikuwa anamwabudu Muhammad, basi kwa hakika Muhammad ameshakufa. Hasemi hivi kwamba kuna watu wanamwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawazindua tu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, na yoyote aliyekuwa anamwabudu Allah, basi Allah yuko hai hata kufa, hafi. Kwa hiyo ibada na dini itaendelea. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha akaisoma kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, hakika wewe Muhammad ni mwenye kufa na hakika wao ni wenye kufa, na wao pia watakufa yani. Suratu Az-Zumar. Wa qawluhu, na akasoma kauli yake Allah vile vile, wama Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu. Qad khalat min qablihi rusulu, kwa hakika wamepita kabla yake yeye mitume. Afa immata au qutil inqalabtum ala aqabikum, hivi akifa yeye Muhammad au akiuawa mtageuka juu ya visigino vyenu. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, na yoyote atakayegeuka nyuma ya visigino vyake hata mdhuru Allah kitu chochote. Wasayajizillahu shakirin, na Allah atawalipa wenye kushukuru. Faqala Umar radhiyallahu anhu, akasema Umar, kaanni lam atlu hadhihi alaya, kana kwamba mimi sijawahi kuisoma aya hii, kanizindua yani. Watu wakaanza kukaa sawa. Kwa hiyo inshallah darasa ya kesho tutaangalia masala alivyozikwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falyuadhin almuadhin. La ilaha illa Allah.